Amesema nguvu kubwa inahitajika katika kuimarisha vyanzo vya maji na upatikanaji wa maji ya uhakika hapa nchini ili kuweza kufikia malengo ya Tanzania ya viwanda, ikiwa ni utekelezaji wa kauli mbiu ya Rais John Magufuli. Taarifa ya Beatrice Eriki inasomwa hapa studio.
Makamu wa Rais ameyasema hayo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa mawaziri wa maji kutoka bara la Afrika na kubainisha kuwa suala la viwanda linategemea kilimo ambacho kinahitaji maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini nishati ya umeme ambayo pia uzalishaji wake unahitaji maji.
The availability of water in Africa, including many other parts of the world, is facing several natural challenges, including the impact of climate change on water. For many countries in Africa, including Tanzania, climate change has continued to exacerbate the already familiar water disasters with the addition of the threats and risks.
Kwa hiyo lazima tuangalie swala la umwagiliaji, lakini pia swala la utunzaji wa vyanzo vya maji ili haya maji tunayopiga kelele kila siku yawe yanaweza kupatikana. Lakini pamoja na hayo, tunaanza pia na mikakati ya kuvuna maji ya mvua. Katika kila nyumba lazima kila mmoja pale anapokaa aweke mtengenezo wa paa, achimbe tenki kidogo, maji ya mvua yanapokuja angalau anatunza, yamsaidie hata kulima mboga mboga ndogo ndogo.
Baadhi ya wadau walioshiriki katika mkutano huo wamesema mikakati mbalimbali iliyowekwa na mawaziri hao wa maji, endapo itatekelezwa ipasavyo, italifikisha bara la Afrika katika lengo la sita la maendeleo endelevu hata kabla ya mwaka 2030.
La msingi kubwa kwamba malengo haya ili yaweze kuwa endelevu ni lazima nchi ziweze kuangalia ni namna gani zinaweka bajeti kutoka kwenye vyanzo vya ndani, kuweka kipaumbele kwenye bajeti hizo. Lakini kubwa ambalo limezungumzwa jingine ni namna gani nchi zinahakikisha kwamba uwajibikaji unakuwepo, kwa sababu kuwepo kwa bajeti ni kitu kimoja, lakini uwajibikaji ni jambo jingine la pili ambalo ni la msingi kabisa.
There is sufficient water and fresh water in Africa to achieve this, but due to poor financing or poor infrastructure, every year many Africans, most of them children, die from diseases associated with inadequate water supply, sanitation and hygiene.
Fauzia Yusuf, Channel 10.